Yes, bwana, kama kutakuwa na wasanii ambao wana maamuzi ya kitofauti na mara nyingi wamekuwa wakisimamia misimamo yao huko nchini Marekani, basi ni lazima utamtaja Kanye West. Lakini kwa upande wa Tanzania, mimi napenda sana kumfananisha Kanye West na Jeshi Harmonize kwa sababu amekuwa akisimamia kwenye misingi yake na mara nyingi amekuwa ni tofauti sana na vile ambavyo watu wamekuwa wakitegemea mara kadha wa kadha. Sasa kuna tukio ambalo Harmonize alilifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kuwapunguza watu wote ambao alikuwa amewafollow na badala yake kumfollow Briana, mwanamke pekee ambaye kwa sasa hivi ndio anakonga nafsi ya Harmonize. Tunafahamu kipindi ambacho Harmonize alikuwa yupo kwenye migogoro migogoro ya kimahusiano yake na nini, alikaa kimya sana bila kutambulisha mwanamke wake ni nani, na hii ni yote baada ya kuachana na Kajala ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, na badala yake tukaja kumuona mzungu mpya kabisa ambaye yeye mwenyewe akamtambulisha kwa Watanzania na kusema kwamba sababu ya kuunfollow watu ambao amewafollow ni kwamba anataka kumfata mwanamke wa maisha yake, yani anataka kumfollow pekee mwanamke wa maisha yake ambaye ni Briana. Na kweli alifanya hicho kitu kwa kuunfollow watu wote na kumwacha Briana tu peke yake. Lakini good enough ni kwamba siku ya leo Harmonize ameamua kuwafollow tena ndugu zake, watu ambao yeye ameamua kuwafuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kutoka mtu mmoja ambaye alikuwa ni Briana peke yake mpaka kuongeza watu 273. Kwa hivyo kwenye ukurasa wake sasa hivi ukienda Harmonize, ukiachana na ile kwamba alikuwa amemfollow Briana peke yake, utakutana na following 274. Yaani kwa maana Harmonize amewaongeza watu 273 kwenye ukurasa wake. Na hapa amefollow makampuni, amefollow watu maarufu. Ukiangalia watu ambao yeye mwenyewe ameamua kuwafuatilia, yani ukiangalia hapa ni watu wake wa karibu. Pia nimeona pages ambazo zimekuwa zikimsupport Harmonize Family, sijui Harmonize underscore worldwide, Ruge Konde Gang. Yani amefollow wengi ni watu wake wa karibu, lakini pia amefollow pages kubwa za ambazo zinasupport masuala ya kimuziki na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment na uniambie juu ya misimamo ya Harmonize na matukio yake ambayo amekuwa akiendelea, kwa sababu sasa hivi headline karibu zote yeye ndio anazitekea, si ndio? Sawa, mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media. Itakuwa vizuri sana kama utatufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, tunatumia TZ Trends Media.